Nakwambia kama umelala tumboni mwangu miezi 9, sasa toa mguu wako hapa utoke. We mtu gani usiyejielewa? Hujatolewa mahali, hakijafanyika chochote, unaondoka na huyo mwanaume unaenda wapi? Subiri kama anakupenda na kutaka ufanyike utaratibu. We unachukuliwa bule, umekuwa pipi kifua. Jitulize hapa. Mama mnafiki, mzandiki, mziba riziki. Aliyekwambia anataka kutolewa mali nani? Mnafizia hela za mume wangu, mali yangu nakula mwenyewe. Kwani nyinyi ndo mnaolewa? Mnaolewa nyinyi? Mi naondoka na mume wangu kwetu. Nimechoka kukaa kijijini, maisha magumu, hakuna maendeleo, unafiki unafiki tu. Wewe na mwanao Chaunabe lenu si moja. Mnikome, naenda kuanza maisha mapya. Mshaanza shobo kuona mtu nimefanikiwa. Wewe Zinduna, hivi unamjibu nani? Hujui kuwa hapa unaongea na mama yako? We mtoto, nitakuparazi. Unajua nimekulea kwa shida, nimekuzaa kwa tabu, nusu niue. Leo unaniongelea ongelea ujinga. Zinduna, Zinduna, usinitafute ubaya. Nimekwambia tulia hapa. Kama unataka kuolewa, subiri wajomba zako waje, subiri babu zako waje. Nimekwambia sitaki kusikia chochote. Kaa hapa, hamna kwenda kokote pale. Mama bwana, eti ni wasubiri wajomba. Sasa wajomba na wasubiri kwa kazi gani? Wao ndo wanaenda kubinuka, ndo wanaenda kuruka sambasoti. Moto nipelekewe mie, hela wale wengine. Nimesemaje? Hii sheria mpya. Mmetaka mkutaka, mali yangu hali mtu. Yaani mali yangu nataja na kula mwenyewe. Mimi ndo najua uchungu wa ndoa. Nimekwambia mama, kwanza usijivunie kizo cha kunzaa. Ungechelewa kidogo, mimi mwenyewe ningekuzaa, ungeniita mama. Wanawake wote mama. We vipi? Eti kisa umenzaa ndo kitu kidogo nitakupalazi. Nipe nkanywe chai.
Zinduna mpenzi, wala hakuna haja ya kubishana na mama. Mimi nadhani ungewasikiliza wazazi, na kama wao wanataka tusiondoke pamoja, basi tunaweza tukahairisha kila kitu, wala hakuna haja ya kugombana na nduguzo kwa sababu yangu, kwa maana hata mimi nimekuja huku kwa mambo mengine, ili jambo ilikuwa ni kama ajali tu. Kwa hivyo kama wazazi hawataki, mimi naona ni vyema tukasitisha hili jambo. Au wewe una maoni gani?
Maoni? Maoni ya pikipiki au honi ya mwendokasi? Hapa hakuna honi wala breki. Nakwambia tuondoke. We nawe, kwani inakuwaje unaanza kugairi gairi? Watu tushapendana, tumelafyuka, unaanza kusikiliza watu. Mapenzi ya kusikiliza ndugu, mapenzi gani? Tuondoke bwana, achana nao. Hawa mimi nawajua, hawana lolote, wanaona wivu kisa nimepata mwanaume mzuri, anavutia, ana hela. Na nakwambia kuna sehemu kwanza tupitie, watu wengine wanione. Chaupele mdogo wangu, za siku nyingi jamani. Ni nzuri sana dada Chaunabe. Hakika nimewakumbuka sana. Wewe dada Zinduna pamoja na mama mkubwa. Nimeona nije kuwatembelea walau hii likizo yote niimalize hapa. Mdogo wangu, yani mimi mwenzio ndo nilikumisi hatari. Ninavyokuambia nilikuwa napanga mpango nije kuwatembelea huko we na mama mdogo. Yani ndo hivyo tu, si unajua siku hizi mambo mengi, maisha nayo yamekuwa na vurugu mechi. Nakwambia unapanga ratiba hivi yanakuja kuingilia na mambo mengine. Ila karibu hivi mimi nilikuwa natoka, lakini sasa kwa sababu umefika siendi kokote mdogo wangu. Turudi zetu ndani tukakae tuongewe hadi hamu yangu iishe. Nimekumisi mainunu. Natumai mama mkubwa na dada Zinduna wapo ndani. Ninatamani sana kuwaona na wao jamani. Ni siku nyingi kweli zimepita. Wote wapo, ila huyo Zinduna mimi siongei naye mwenzio, tumechuniana. Kwa hiyo sitaki hata kumshobokea shobokea.
Tukiingia huko ndani usije ukashangaa ukaona hawa ndugu wawili vipi? Mbona hawaangaliani kwa wema? Wenzio ndo tushazoea hivyo, hakuna mnyonge, kila mtu bingwa. Kwanza humo ndani tuna bifu. Huyo dada yako mtu mshenzi kweli, kanichukulia mwanaume wangu kimacho macho nakwambia. Dada zangu, yani hamjaacha yale maisha ya zamani ya kugombana gombana, maisha ya kuwekeana visasi. Unajua nyinyi ni ndugu, na Waswahili wanasema linda undugu, urafiki una mwisho. Hivi wewe mama unanitafuta nini mimi? Ona hadi mme wangu umemkasirisha, kagailisha safari, amekaa chini amechoka zake, kuanza kututilia tilia sheria. Naolewa ni mimi jamani, kwani mimi mwanaume nikiwa simtaki mnanilazimisha, nikiwa namtaka mnanilazimisha? Si maamuzi yangu. Yaani mama, mimi sijapenda, na nakwambiaje, hapa tutaondoka. Huyu mwanaume tu kaamua kukusikiliza, ila mimi nakwambiaje, hata usiku tutatoroka. Tuone nani sasa atashinda. Zinduna mwanangu, hebu amka usingizini. Huyu mwanaume wewe umemjua yeye, humjui ndugu yake yoyote, hujui alipotokea, umesikiliza tu maelezo. Unawezaje kuondoka tu ghafla? Ni lazima utaratibu ufuatwe. Ndiyo, mimi mwenyewe siwezi kukubali mwanangu uondoke bila utaratibu. Sijui unakoenda, likitokea la kutokea huko. Karibu.